Tupo mtaa wa Bombani Pugu Kajiungeni. Tumekuja kushirikiana na ndugu zetu wanachama wa CCM. Wao wako hapa leo kufunga kampeni zao ambazo zilianza tarehe 20 mwezi wa 11. Wanafunga leo. Niko na mama Sipi, nimesema mama ni nani? Atajitambulisha majina yake na cheo chake hapa. Karibu mama.
Asante. Mimi naitwa Yusta Kasamia, ni CP wa mtaa wa Bombani. Mtaa wa Bombani una matawi matatu. Kwa hiyo tunakuja kufanya ufunguzi wa kufunga kampeni kwa ajili ya mitaa hiyo. Asante.
Asante sana. Naomba uniambie, unaenda kusimamia uchaguzi, si ndio? Unahisi wananchi wako tayari kwa kiasi gani?
Wananchi wako tayari sana kwa sababu tumezunguka kwa wajumbe wa mashina kama CP, tumewapeleka wagombea wetu kule kuwatambulisha na kuwaona kwa macho. Kwa hiyo tumepokelewa vizuri kwa kweli, na mitaa yote iko salama na wapokeaji wamepokea vizuri, kwa tutashinda kwa kishindo.
Asante sana. Wagombea wako unahisi wanatosha? Sera zao zinatosha au una nini cha kuwaambia?
Kwa upande wangu wagombea wangu wanatosha sana, kwa sababu sera za Chama cha Mapinduzi zinajulikana na ukamilisha wake wa sera za Chama cha Mapinduzi zimekamilishwa vizuri kwa kata ya Pugu. Kwa hiyo kwa kata ya Pugu kupitia diwani wetu na mbunge wetu wa jimbo la Ukonga wametekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunakwenda kufanya uchaguzi ambao utakuwa wa historia kwa kata ya Pugu.
Asante sana. Sasa naomba uhakikishie wananchi, umma wa Watanzania kuhusiana na kesho tarehe 27, siku ya kupiga kura kuchagua viongozi wao. Una nini cha kuwaambia? Usalama umejikamilisha kiasi gani? Karibu.
Asante. Kwa upande wa usalama, usalama uko vizuri sana. Wananchi wa kata ya Pugu, naomba mjitokeze kwa wingi, kwa umoja wenu, kwa jinsi tulivyokuja kuwaona huko wananchi wote wakeleketwa wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa kata ya Pugu, usalama ni mzuri, upigaji wa kura ni saa 2 asubuhi na kila mtu atakwenda kupiga kura kwa jinsi alivyojiandikisha kwenye mtaa wake alivyojiandikisha. Kuna vituo vimetengwa kwa ajili ya wanachama kwenda kujiandikisha na kupiga kura. Huko ndio watakwenda kupiga kura. Kwa hiyo shime kesho tarehe 27 asubuhi saa 2, naomba msifanye makosa. Naomba mjitokeze kwa wingi mkachague maendeleo CCM.
Asante sana mama, nikutakie kazi njema. Asante sana. Huyu alikuwa mama yetu, Mama Kasamia CP, alikuwa na yeye anakuwa na kazi moja tu ya kusimamia uchaguzi kata hii. Namuona kuna babangu, karibu. Asante sana baba, utajitambulisha majina yako na unaniambia wewe ni nani hapa.
Jina langu naitwa Ramadhani Shomari Pazi, katibu tawi wa tawi la Pugu Kajiungeni.
Aha, asante sana. Ukiwa kama katibu wa tawi, unahisi tawi lako, wananchi wako, wanachama wako wamejiandaa kiasi gani kufanya uchaguzi kesho?
Wananchi wamejiandaa, tumewaandaa na wamejiandaa sawa sawa, kwa sababu tumetembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuhamasisha kesho waje kupiga Chama cha Mapinduzi na tupate ushindi kwa kishindo. Ndio maandalizi yetu.
Asante sana. Mlipewa almost wiki moja ya kufanya kampeni. Kwa upande wenu mnahisi wiki moja ilitosha?
Wiki moja ilitosha, lakini haikutosha hasa kiwastani, kwa sababu mtaa wetu ni mkubwa sana. Ndio maana tukasema sisi tumetembea nyumba kwa nyumba. Wenzangu wote saizi wengine wako hoi vitandani kwa zoezi hilo. Lakini kusema kweli wiki moja ilikuwa ndogo kwa maandalizi ya uchaguzi.
Asante sana babangu, naomba nikutakie wakati mzuri. Kesho tukutane kwenye vituo vya kupiga kura. Asante sana. Nilikuwa na baadhi ya viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Pugu. Sasa naomba nikuonyeshe kidogo tu kinachoendelea hapa. Nilikwambia mwanzo wako hapa kwa ajili ya kufunga kampeni zao. Chama ni CCM na wako hapa viwanja vya Pugu Bombani, wanafunga kampeni zao. Ndugu yangu kameramani Onesmo, naomba waonyeshe Tanzania nini kinaendelea hapa. Hao ni baadhi ya viongozi wanachukuliwa hapo, ni viongozi wa kata hii ya Pugu. Lakini sasa kinachoendelea sasa hivi ni burudani. Burudani inaendelea hapa kwa 100% kabisa. Wanapandishwa baadhi ya wasanii chipkizi wa kata yetu, wako hapa kwa ajili ya kuburudisha Watanzania ambao wako hapa jioni ya leo. Hivyo basi, Mtanzania kama bado uko mbali, sogea hapa tuende sawa. Nipo na kameramani wangu anaitwa Onesmo, nipo na mtangazaji mwenza anaitwa Sylvester John, lakini sound engineer kaka yetu Kesi. Asante.
Kwa maslahi mapana ya mtaa wao.
Karibu, karibu tena, bado tupo kwenye harakati zetu za chaguzi.
Leo tupo eneo la Pugu ambapo CCM au chama tawala kinafunga kampeni zake. Hivyo tutaongea na viongozi tofauti tofauti ndani ya chama chetu cha Mapinduzi kusikia na kuona maoni yao na mtazamo wao kuelekea kesho siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nipo na ndugu yangu ataongea yeye ni nani na nafasi yake ndani ya chama chake, na atasema fikra na maoni yake au nini matarajio yake juu ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa ndani ya eneo la Pugu. Karibu.
Asante. Mimi majina yangu ni Frenki Joseph Mang'ati, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Pugu, kata ambayo ina mitaa mitano ambayo tunakwenda kwenye uchaguzi. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi mitaa yote tumesimamisha wagombea wote kwa nafasi zote, kwa maana nafasi ya wenyeviti tunao wenyeviti watano, tunaye mwenyekiti wa mtaa wa Kinyamwezi ndugu yangu Fahadi Mlali Sindasoni, tunaye mwenyekiti wa mtaa wa Mustafa ndugu yangu Fikiri Rajabu Selemani, tunaye mwenyekiti wa mtaa wa Kigogo Fresh A kaka yangu Salim Nyambiza, tunaye mwenyekiti wa mtaa wa Kigogo Fresh B dada yangu Lema Rubamande, lakini yupo mwenyekiti wa mtaa huu wa Bombani hapa tulipo mwanangu Dennis Mabula Busanji. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejiandaa kushinda na sababu za kushinda tunazo. Tunazo sababu za kushinda kwa sababu kwenye kata hii utekelezaji wa ilani umefanyika ipasavyo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini akisaidiwa na wasaidizi wake mbunge wa jimbo la Ukonga Jerry William Silaa sambamba na dada yetu Imelda Timo Samjela. Hatuna sababu hata moja, tunapaswa kwenda kupiga kura nyingi za kishindo, za heshima kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi wetu wa kiserikali. Sisi kama wasimamizi wa utekelezaji wa ilani tunaridhika na tunayo sababu ya kuwaomba wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuendelea kushika dola. Sisi tunachowaomba wakazi wa Pugu na viunga vyake, kesho tarehe 27 waende wakachague maendeleo yao, kwa maana tayari sisi tunaye diwani ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi, tunaye mbunge ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi, tunaye rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Maana yake tukimchagua mwenyekiti akitoka pale akienda kwa diwani anakutana diwani ni wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake sasa wote wanakwenda kuongea lugha moja, lugha ambayo tayari chama chetu tunayo ilani ambayo inatekelezwa. Wakienda kuchagua vyama vingine wataenda kukutana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo serikali ya mtaa hawawezi kuwa na ilani yake inayojitegemea yenyewe ambayo wao hawaongozi serikali kuu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Pugu na viunga vyake, tarehe 27 ni siku ambayo tunapaswa kupiga kura, lakini tupige kura kwa maslahi ya maendeleo yetu ya kwenye mitaa yetu na viunga vyake.
Asante. Vipi vyama vingine vinalalamika juu ya muda kuwa mdogo wa kampeni? Nyinyi kama chama tawala, nini mtazamo wako? Muda umewatosha kufikia maeneo yote ambayo wananchi wanahitajika na mitaa tofauti tofauti?
Chama cha Mapinduzi kina muundo bora kuliko chama chochote Afrika na kwenye nchi hii. Chama cha Mapinduzi mpaka eneo unaloishi wewe mtangazaji, ukienda kule unamkuta mwenyekiti wa shina ambaye ni nyinyi mnamuita mjumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi pale kipo. Sisi Chama cha Mapinduzi tunao uwezo wa kufanya kampeni ndani ya dakika 20 tukawa tumefika nchi nzima. Kwa hiyo tumejiandaa, ni chama ambacho kinapaswa kuaminiwa kwa sababu chama kina mpango ambao tayari ni madhubuti. Hatuendi kujifunza. Mtu anayelalamika siku 7 ni ndogo ni kwa sababu anajifunza. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Hapa kwenye kata hii ya Pugu, kwenye mitaa mitano, nenda katafute ofisi tu za hizo vyama ambavyo unavizungumza, nenda katafute, alafu uone kuna chama gani kinayo ofisi. Hawezi kuzidi ofisi moja. Kwa hiyo lazima walalamike.
Muda ni mdogo, sisi muda unatutosha, hata tungeambiwa siku mbili sisi tungewafikia wananchi wote.
Kwa mantiki hiyo basi, CCM inajivunia uwepo wa wajumbe. Uwepo wa wajumbe unawafanya wao wafikie raia wao kwa urahisi, tofauti na vyama vingine ambavyo havina wajumbe kwenye mitaa na maeneo yao. Asante sana ndugu yangu na nashukuru.
Mimi hapa nipo na ndugu zangu, timu nzima ya Sanga Media TZ, tuko hapa viwanja vya Bombani Pugu. Tumekuja rasmi kabisa kwa ajili ya kushuhudia na kupa wewe Mtanzania nafasi ya kuangalia kinachoendelea hapa. Ni chama cha CCM.
Ukifika kwenye kituo cha kupigia kura,
chama ni CCM. Wako hapa kufunga kampeni zao ambazo zilianza tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024. Leo tarehe 26 wanafunga rasmi kampeni zao tayari kabisa. Kesho kufanya zoezi zima la uchaguzi, kupiga kura, kuchagua viongozi, wenye viti wa mitaa na kamati zao. Hivyo asante, tuendelee kubaki hapa, mengi mazuri yanakuja. Asante.
Lakini na Kinyamwezi na kwa Mustafa umeungana.
Kamera umeweka?
Naona Kinyamwezi na kwa Mustafa. Kinyamwezi na kwa Mustafa. Bwana, naona Rehema Rubamande. Asante. Asante. Naona kwa Mustafa. Naona bango la kwa Mustafa. Naona bango la Kinyamwezi.
Jamani, ndugu zangu, mbunge amepita kuja kutusalimia na kila mtu anatamani mbunge afike kwenye mikutano yake, na ndiyo maana nimechukua fursa hii kumkaribisha moja kwa moja katika jukwaa hili, na hatuna protokoli nyingine zaidi ya kumkaribisha aweze kupiga maneno na aweze kuomba kura na kuwanadi wagombea wetu. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga, ndugu yetu Jerry Silaa, karibu sana katika mtaa huu wa Bombani. Karibu sana kaka.
Pugu oye! Bombani oye! CCM oye! Hebu tupunge mikono wote, tupunge mikono juu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Pugu, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Pugu, Mheshimiwa Imelda Samjela, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, wajumbe wa kamati za siasa na halmashauri kuu za matawi, wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti wa chama wa kata, leo ndiyo siku ya mwisho ya kampeni za serikali ya mitaa, na kata zetu zote 13 zinafanya mikutano ya kufunga kampeni. Na mimi pamoja nimepata fursa katika siku 7 hizi za kampeni kupita kwenye kata angalau moja moja. Leo nimesema nipate fursa angalau kwa dakika tano tano kupita kwenye kata zinazofunga kampeni ili angalau nitoe salamu, niwaombee kura wagombea wetu wa wenye. Tuna zoezi la uraia, zoezi la mwananchi kwenda kusema kwa miaka 5 ijayo ni mwananchi gani ndani ya mtaa wake yeye angependa mwananchi yule aende akawakilishe kero za mtaa wake kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Na ninyi ni mashahidi, mwenyekiti wa kata yuko hapa na viongozi wamefanya kampeni kwa siku zote 7. Hakuna chama chochote kimekuja mbele ya wananchi kikasema kinayo ilani ya uchaguzi ya serikali za mitaa. Hakuna ilani ya uchaguzi.
Wenye viti tunaoenda kuwachagua kesho wataenda kutekeleza ilani ya uchaguzi ya chama chao iliyochaguliwa mwaka 2020 inayoisha mwaka 2025. Na kwa kata hii ya Pugu, kwa kuwa tulikuja hapa mwaka 2020, wananchi wa Pugu kwa ujumla wao walimchagua diwani Mheshimiwa Imelda Samgela na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo mwenyekiti unaoenda kumchagua kesho, akichaguliwa Jumatano, Alhamisi akiingia hapa kwa mtendaji, anamkuta mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ambaye kwa kata hii ya Pugu si mwingine ni Mheshimiwa Imelda Samgela. Mwenyekiti unaoenda kumchagua kesho, pamoja na kwamba chama changu cha Mapinduzi kimesimamisha wagombea wenye sifa, lakini sifa zake ni za kucheza pale ndani ya mtaa wake, kukusanya kero za wananchi, na mwisho wake ni hapa kata kwenye kamati ya maendeleo ya kata, na mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Imelda Samgela wa Chama cha Mapinduzi. Na kamati ya maendeleo ya kata ya Pugu sio chombo cha maamuzi, sio chombo cha kibajeti, sio chombo cha utendaji, ni chombo cha kukusanya kero zote za kata ya Pugu na diwani kubeba begi lake kuzipeleka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inaundwa na kata 36. Kata zote 36 za wilaya ya Ilala zote zina madiwani wa Chama cha Mapinduzi, zinaye meya wa Chama cha Mapinduzi na zinatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini halmashauri ile ni chombo cha kiutendaji, lakini sio chombo cha kibajeti. Chombo cha kibajeti cha taifa letu ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Imelda na wenzake wakiwa pale jiji wanatengeneza bajeti, ile bajeti lazima apatikane wa kuisemea ndani ya Bunge. Na kwenye jimbo hili la Ukonga, anayelisemea jimbo hili ni mbunge wa jimbo la Ukonga ambaye si mwingine ni huyu anayesema hapa jukwaani, Jerry William Silaa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mbunge akisema bungeni, anayetegemewa kusikia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbunge akisema pale bungeni, anasema ili matatizo ya Ukonga yaliyoainishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM yaingie kwenye bajeti, pesa zije jiji, Imelda aje azisimamie na mwenyekiti wa mtaa aweze kupata maendeleo. Mbunge wa jimbo la Ukonga ni Jerry William Silaa wa Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na ya Mungu mengi. Mbunge wenu siku hizi tena hasemi bungeni, amesogea daraja ya juu, sasa ni waziri wa serikali, amekuwa kama Loketo, anapiga mwenyewe, anacheza mwenyewe. Leo tukitaka vifaa tiba vya kituo cha afya Pugu, badala ya kusema bungeni na mng'ata sikio waziri wa TAMISEMI na mng'ata sikio waziri wa afya, mkileta x-ray za kisasa na Pugu tupate digital x-ray. Diwani ni shahidi, hatukuwa kwenye ziara ama orodha ya kupata digital x-ray, lakini imekuja digital x-ray pale, wa unapigwa x-ray, unaweza kutumiwa kwenye WhatsApp, hata kama una ndugu yako daktari nje ya nchi unaweza ukamtumia akakusomea ukapata tiba. Leo kituo chetu cha afya Pugu, Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta vifaa tiba vya kisasa. Ipo ultrasound, kina mama pale wakienda kliniki unapata picha ya mtoto bado hajazaliwa. Lakini nyinyi ni mashahidi, na kwenye kata hii ya Pugu Dr. Samia Suluhu Hassan alikanyaga yeye mwenyewe kwa mguu wake. Tulikuwa na kero kubwa ya maji toka kipindi hicho miaka 80, lakini chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mradi mkubwa wa maji kutoka Kibamba mpaka Kisarawe.
Zamani maji Pugu yanakuja kwa kusukumwa na mashine ya maji ya Gongo la Mboto. Leo maji Pugu yanakuja kutoka kwenye mlima wa Kisarawe bila pampu yoyote. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu. Na yeye mwenyewe rais alikanyaga pale kwenye tenki shule ya msingi kukagua mradi ule. Lakini kama haitoshi, leo kuna mradi mwingine mkubwa pale Bangulo, linajengwa tenki lingine kubwa la lita milioni 9. Kwa wale wenye kutembea, tenki lile ni kubwa kuliko uwanja huu tunaofanyia mkutano hapa. Haijapata kutokea jimbo la Ukonga. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini nyinyi ni mashahidi, mradi wa mabasi yaendayo haraka. Miaka yote Kinondoni wanatutangulia, Kinondoni wanaita kwa wajanja, lakini chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan leo jimbo la Ukonga limetangulia kupata mradi wa mabasi yaendayo haraka. Mkandarasi yuko site, bilioni 231. Leo kutoka Gongo la Mboto mpaka Kariakoo kutakuwa na njia sita, njia mbili za mabasi yaendayo haraka na njia nne za magari ya kawaida. Foleni sasa basi. Dr. Samia ameenda kuondoa mzozo wa foleni jimbo la Ukonga. Lakini nyinyi mnafahamu hata barabara ndogo ndogo za TARURA. Leo pale sokoni Kigogo Freshi tulikuwa na kero kubwa ya kuingia sokoni, tunaingiza lami pale paka sokoni. Leo pale Pugu kuingia kanisa la Katoliki kulikuwa na shida kubwa ya barabara, napo tumeanza barabara ya lami. Lakini kwenye mradi wa DMDP itajengwa lami kutoka pale kanisa Katoliki mpaka iunganishe na kata ya Majoe. Lakini hata kwenye njia panda ya Majoe ambayo kwenye kata ya Pugu pale nako imeanza mita 500. Lakini barabara ile na yenyewe ipo kwenye mradi wa DMDP awamu ya pili, itajengwa lami kuanzia Pugu, Majoe, Viwege mpaka njia nne, itaunganisha lami ya Kivule, lami ya Taliani na lami ya Mbondole. Patakuwa na njia panda ya njia nne 2025 inakuja. Wale wavunja nazi wenzangu, mambo sasa hivi tunamalizia ndani ya jimbo la Ukonga. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, madarasa ya shule za msingi, madarasa ya sekondari yote yamejengwa kwa wingi sana. Naamini kama diwani alipata fursa ya kusema hapa amesema, ama kama akipata fursa akija atasema. Lakini ndugu zangu, niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa sana, katika miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kulibadilisha jimbo la Ukonga, linakuwa jimbo la kisasa. Na wale ambao mlihudhuria wakati Mheshimiwa Rais akipita kwenye station ya Pugu, ambayo kwenye reli yetu ya SGR, na sisi kata ya Pugu stesheni tumepata stesheni kubwa, tulimuomba mradi wa mwendo kasi ukikamilika uongezwe urefu utoke Gongo la Mboto uje paka hapa Pugu. Sisi tunaamini mradi wa mwendo kasi ukija paka Pugu na ile barabara ya Pugu Kifuru paka Mbezi ikijengwa kiwango cha lami itaifungua kata ya Pugu kwa maendeleo. Mimi ninachowaomba ndugu zangu wa Pugu, asitokee mtu akatuondoa kwenye reli ya maendeleo. Reli ya maendeleo, treni kule mbele, anayetuongoza ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Katikati connection yake yuko mbunge wa jimbo la Ukonga Jerry William Silaa. Hapa Pugu yupo Imelda Samjela. Wako viongozi wetu wa chama wanaosimamia utekelezaji wa ilani na mwenyekiti wetu Frank yuko hapa. Hapa kwa wananchi wanaoanzisha mchakato wa maendeleo ni wenye viti wetu wa serikali za mitaa. Anayekuhamasisha, anayekutaka uchague mwenyekiti wa mtaa ambaye atokana na Chama cha Mapinduzi, anataka akuondoe kwenye reli yetu ya maendeleo ambayo tayari safari imeanza, ambayo tayari Dr. Samia anatupeleka kwenye maendeleo. Ni waombe wananchi wa Pugu, kesho tarehe 27 Novemba, wote kwa wingi wetu na kwa umoja wetu tujitokeze kwa wingi, tupige kura kwa wingi, tuchague wenye viti wa CCM. Sasa wakati wale wagombea wanakuja hapa wa mitaa yetu, niweze kuwapandisha wajitambulishe, niwaombee kura. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nikiwa meya wa Ilala, Na Imelda akiwa diwani wa Pugu kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015 tulipandisha hadhi zahanati ya Pugu ikawa kituo cha afya. Na kama nilivyosema, Dr. Samia ndani ya miaka yake chini ya 3.5 ameleta vifaa tiba vya kisasa. Lakini yote tisa, wakati Dr. Samia amepata matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, alipoona jimbo la Ukonga ndo linaongoza kwa idadi ya watu, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi tuna watu 921,000, na hivi tunavyozungumza tunakaribia watu milioni 1. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema lazima maendeleo ya jimbo la Ukonga yafanane na idadi ya watu. Huko maeneo yote ya nchi yetu serikali inajenga hospitali ya wilaya, inajenga hospitali yetu ya wilaya ya Amana. Siku nyingi ilipandishwa hadhi ikawa hospitali ya rufaa ya mkoa, na sisi kwenye jimbo letu la Ukonga ikajengwa hospitali ya wilaya ya Kivule. Dr. Samia ameshatoa fedha pale kwenye hospitali yetu ya mama na mtoto ya Nguvu Kazi, kimeshajengwa chumba cha kuhifadhia maiti, zitajengwa wodi za wanaume, zitajengwa wodi za wanawake na zitajengwa wodi za watoto. Ile nayo itakuwa hospitali yenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Lakini kama haitoshi, pale kwenye kituo cha afya cha Pugu pale jirani tumetafuta eneo. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta shilingi bilioni 5 zipo kwenye akaunti tayari. Inaenda kujengwa hospitali kubwa ya ghorofa na vifaa tiba vya kisasa. Pugu inaenda kuwa senta ya matibabu ya kata zote zinazozunguka kata ya Pugu. Piga makofi mengi. Mimi niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa tuunge mkono jitihada hizi za maendeleo kwa kuchagua wenyeviti wa CCM. Tumpelekee Mheshimiwa Imelda wenyeviti ambao wakiingia kwenye kikao wanakuta ilani ya uchaguzi inasema, pamoja na kwamba Dr. Samia kwenye ilani hii ya kuleta hospitali kubwa hapa, lakini ametuletea hospitali kubwa, wanaenda kuunga mkono. Mkimpelekea wenye viti wa fujo, wenye viti wa matusi, mchakato ule unaenda kurudi nyuma na tutaoathirika ni sisi wananchi wa kata ya Pugu. Niwaombe sana wananchi wenzangu, tupeleke wenye viti wa mitaa wa Chama cha Mapinduzi waende wakaungane na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Imelda, twende tukafanye makubwa, hospitali ile ianze kujengwa. Tukirudi hapa kuomba kura za Dr. Samia mwaka 2025, tunaomba tukiwa na maendeleo makubwa, tunaomba tukiwa na mambo ya kuonyesha kwa kidole. Nawaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, tarehe 27 kesho asubuhi na mapema, tusifanye makosa, tupige kura zetu na wagombea sasa wapande, niweze kuwatambulisha, niweze kuombea kura wagombea wangu. Naomba tuchangamke kidogo, tuje tuombe kura kwa mitaa yote, alafu mniruhusu kama alivyosema mwenyekiti, mikutano hii haina itifaki, tunamaliza naendelea kata nyingine. Karibuni sana, apande mmoja mmoja hapa, unataja jina na mtaa na kuombea kura. Dennis Mabula mmemwona? Wananchi wa Bombani, Dennis Mabula mmemwona? Wananchi wa Bombani, Dennis Mabula mmemwona? Kwa unyenyekevu mkubwa, mimi Jerry William Silaa mbunge wenu namwombea kura Dennis Mabula kesho tarehe 27 Novemba. Mkimchagua Dennis Mabula, mimi nitampa ushirikiano, simu yangu anayo. Atachaguliwa kesho Alhamisi asubuhi, ataanza kazi kwa sababu anaye diwani wa CCM. Alhamisi asubuhi ataanza kazi kwa sababu anaye mbunge wa CCM na mbunge wake niko hapa, ninayo connection ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Namwombea Dennis Mabula kura zote kesho aweze kuongoza mtaa Bombani. Nawashukuru sana. Fikiri Nyambizi mmemwona? Kigogo Fresh A, Fikiri Nyambizi mmemwona? Nyambizi si mnaijua eh? Nyambizi si mnaijua? Sasa Fikiri Nyambizi ni Nyambizi ya maendeleo.
Na waomba wananchi wa Kigogo Fresh A, kesho tarehe 27 Novemba, kura kwa Fikiri Nyambizi. Naomba kura zote za ndio. Fikiri Nyambizi mkimchagua Kigogo Fresh A atakutana na Mheshimiwa Imelda diwani wa CCM, atakutana na Jerry Silaa mbunge wa CCM na ataanza kazi za maendeleo. Na waomba Kigogo Fresh A kura zote kesho kwa Fikiri Nyambizi tuweze kuleta maendeleo. Fikiri Rajabu mmemwona? Wananchi kwa Mustafa, Fikiri Rajabu mmemwona? Fikiri Rajabu jembe si jembe? Wananchi kwa Mustafa tumewaletea Fikiri Rajabu, kijana mdogo ana nguvu ya kuwatumikia. Fikiri Rajabu namuombea, namuombea kura zote za ndio kesho tarehe 27 Novemba. Fikiri Rajabu pamoja na sifa zake za uongozi, lakini ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mkimchagua Fikiri Rajabu kesho, kesho kutwa asubuhi anaenda kufanya kazi kwa sababu diwani wa kata hii ni wa Chama cha Mapinduzi. Mkimchagua Fikiri Rajabu siku ya Alhamisi anakutana na mbunge wa CCM Jerry William Silaa. Na waomba kura kwa Fikiri Rajabu, mumchague kwa kura zote, na mimi nawaahidi nitashirikiana naye kuleta maendeleo mtaani kwenu, na waomba sana kwa unyenyekevu mkubwa kura zote za ndio kwa Fikiri Rajabu. Malkia mmemwona? Rehema Ribabanda mmemwona? Kigogo Fresh B Rehema mmemwona? Kwenye safu ya wenye viti tunaye Malkia Rehema. Nyinyi mnajua taifa letu laongozwa na kiongozi mwanamke na mmeona cheche zake za kazi. Mnajua kata hii inaongozwa na diwani mwanamke. Mmeona analeta hospitali kubwa kabisa ndani ya kata yenu. Wananchi wa Kigogo Fresh B, kesho tarehe 27 Novemba namwombea Rehema kura zote za ndio, na mimi niwaambie kuwa na upendeleo sio vibaya. Katika kata hii mna malkia mwenyekiti mmoja, mimi nitampa upendeleo Rehema. Nitahakikisha Kigogo Fresh B Rehema anafanya kazi kubwa ya maendeleo kwa niaba ya kina mama wote. Nitahakikisha Rehema nampa ushirikiano. Mimi nachoomba Kigogo Fresh B kesho mumpe kura zote za ndio Rehema aweze kuongoza mtaa wenu. Nawashukuru sana. Fahadi Mlali mmemwona? Fahadi Mlali mmemwona? Kinyamwezi Fahadi mmemwona? Nawaomba sana wananchi wa Kinyamwezi, namwombea Fahadi kura zote kesho tarehe 27 Novemba. Fahadi anavyoonekana tu kwa sura ni mcha Mungu, uongo kweli? Namwombea Fahadi, kiongozi mcha Mungu, mumchague watu wa Kinyamwezi. Mimi naomba nitampa ushirikiano. Fahadi ni mwenyekiti anayetoka Chama cha Mapinduzi, atakutana na diwani wa CCM, atakutana na mbunge wa CCM. Naomba kura zote kesho kwa Fahadi, wananchi wa Kinyamwezi mtuunge mkono tarehe 27 Novemba tupate mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kama tulivyosema ndugu zangu, mkutano huu hauna itifaki, naomba niende kata inayofuata. Viongozi wala msipate tabu ya kuniaga, nawapenda sana wananchi wa Pugu. Tutakuja kwenye sherehe hapa ya kusherehekea ushindi, na Mungu awabariki sana.
CCM oye! Haya, tumemsikia mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Ukonga, na sasa anaondoka kwenda kata nyingine kwenda kuangalia mambo kama yalivyo hapa. Kwa hiyo sisi tunaendelea na itifaki zetu. CCM oye! Kwa sasa namkaribisha.
Asante sana. Hii ni Sanga Media na leo tupo viwanja vya Bombani ambapo chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kilikuwa kinafunga kampeni zao. Nipo hapa na mgombea wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Kinyamwezi, naye atajitambulisha majina yake na atasema machache. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Fahad Mlali, ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa mtaa wa Kinyamwezi. Leo katika kiwanja hichi tumefunga kampeni zetu, na kesho tarehe 27 tuweze kutoka kwa wingi wananchi kwa ajili ya kuweza kupiga kura, tuweze kupata ushindi kwa kishindo. Niko na wajumbe wangu, kwa pamoja tuweze kuleta maendeleo katika mtaa wetu wa Kinyamwezi. Tuchague CCM. CCM ni chama bora. CCM ndo chama pekee ambacho kinaweza kikaleta maendeleo katika mtaa wetu. Nashukuru.
Asante sana. Basi kwa uchache sana, kwa maneno machache, naomba mjumbe mmoja mmoja naye asogee hapa apate kusema tu hisia zake kwa muda mfupi, tumalize. Karibu kaka, majina yako useme machache.
Kwa majina anaitwa Saidi Hussein Tamara, mkazi wa Kinyamwezi, mgombea ujumbe serikali ya mtaa Kinyamwezi, kundi mchanganyiko. Leo tulikuwa katika viwanja vya Bombani, tumefunga kampeni zetu. Kesho ni siku ya uchaguzi, tunawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi, waje kupiga kura, waje kuwachagua wajumbe, viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kutokana tuna sera nzuri, tumeboresha kila sekta. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, na kesho tunaomba wajitokeze kwa hali na mali kuichagua Chama cha Mapinduzi.
Asante sana kaka yangu, nikutakie maandalizi mema. Karibu sana kaka. Majina yako na cha kusema.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Bilal Mohamed Hassani, ni mgombea wa ujumbe serikali ya mtaa Kinyamwezi. Nia na mazumuni ya kuja hapa leo, tumekuja kufunga kampeni yetu kwa ajili ya upigaji wa kura wa kesho tarehe 27, ambapo tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi, tupige kura za ndio na wachague chama cha CCM, na ndio chama ambacho kitatuletea maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sina la zaidi, nahamasisha wananchi watoke kwa wingi kuanzia kesho saa 2 mpaka saa 10 itakuwa ndio mwisho wa kupiga kura. Asante.
Asante sana kaka, karibu mamangu.
Tumewaahidi tutakapomaliza uchaguzi.
Majina yako na cha kusema.
Asante. Kwa majina naitwa Hamisa Idi Mauridi, nagombea ujumbe wa serikali ya mitaa viti maalum. Tumekuja leo katika kufunga kampeni, tupo kwenye mkutano huu, tunamalizia kampeni zetu. Leo ndo siku ya mwisho, kesho ndo siku ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo nachowaomba wananchi wetu wa Kinyamwezi na wanachama wetu wote kwa ujumla na wale ambao sio wanachama wetu, vyama pinzani wote, tunawaomba kesho wakakipigie Chama cha Mapinduzi, kwani Chama cha Mapinduzi ndo hicho kinacholeta maendeleo katika taifa zima la Tanzania. Kwa hiyo tunachowaomba kesho saa 12 kabla hawajafika mawakala wenyewe ndo waanze kufika, ili kituo kitakapofunguliwa wawe wa kwanza katika kupiga kura. Kwa hiyo tunawaomba kesho wajitokeze kwa wingi. Asante.
Asante sana dada. Karibu.
Tumchague kwa kura nyingi za kutosha.
Kwa majina naitwa William Musa Nzobanza. Namshukuru Mungu kwamba amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza harakati hizi hata kufika sasa hivi ndio tunafunga sasa kampeni zetu. Nimegombea na katika nafasi ya ujumbe wa serikali za mtaa, mtaa wetu wa Kinyamwezi, kata yetu ya Pugu. Nafasi hii sio kwamba tunatafuta madaraka, ni huduma, kusogeza huduma kwa wananchi, kuwahudumia, kuwaletea maendeleo, kuweza kusikiliza kero zao ili tuweze kutatua kero zao na kufikishia serikali. Maana sisi serikali za mtaa tunakuwa kama ndo mdomo wa wananchi kuwasemea katika ngazi za serikali zinazofuata. Nachoweza kusema kwamba wananchi wana ufahamu wa kujua kwamba huyu mtu ni sahihi kabisa, ataweza kutusimamia na kufikishia kero zetu sehemu husika, ili tuweze kupata maendeleo, tuweze kuendana na serikali yetu. Nimalizie kwa kuwaomba wananchi wote, kesho tujitokeze, tuchague Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuleta maendeleo katika mitaa yetu na katika maeneo yetu tunakoishi. Asanteni sana.
Asante sana kaka. Kaka, naelekea wewe unamwogopa sana Mwenyezi Mungu bwana.
Mimi ni mchungaji.
Amina sana, ubarikiwe. Chama kiko mikono salama. Naomba dada uje tumalizie.
Tuungane pamoja kwenye kamati za maendeleo.
Asante, karibu, naomba majina yako na useme machache.
Kwa majina naitwa Ramla Hassani Marandu, natokea Kinyamwezi A, nagombea ujumbe serikali za mtaa viti maalum.
Naomba mwachague kwa kura za kutosha.
Chochote cha kusema cha kuambia wananchi?
Nawaambia wananchi kesho tarehe 27 jitokeze kwa wingi kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi, kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuleta maendeleo Tanzania yetu.
Asante sana. Basi ndugu Mtanzania, na mimi ninachukua nafasi hii kukwambia kwamba kesho mapema kabisa fanya maandalizi, sogea pale kwenye kituo chako cha kupiga kura, hasa mwananchi wa Kinyamwezi. Ulikuwa unaongea hapa ndio wagombea wako na umesikia sera zao. Mapema kabisa kesho kapige kura, chagua CCM, chagua Fahad kwa maendeleo. Asante sana, ni sisi Sanga Media TV, mpaka wakati mwingine tena.
Haya, tunapata.